Mtazamaji wa MCL Doctor, uhali gani? Karibu katika kipindi hiki ambapo leo pia unaendelea kupata fursa ya kuweza kufahamu mambo mengi kuhusu afya zetu. Mimi naitwa Dr. Chris Peterson. Karibu hadi tuwe mwisho wa kipindi hiki. Leo ni wiki ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10, na kutokana na kalenda ya magonjwa iliyotolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni ilitenga kwamba mwezi wa 10 ni mwezi maalum kwa ajili ya kuleta ufahamu na kwa ajili ya kueneza ufahamu kuhusu saratani ya matiti. Bila shaka mtazamaji unafahamu nini maana ya saratani, na hasa kwa siku za karibuni saratani ni moja ya magonjwa ambayo yamekuwa ni tishio sana katika afya na uhai wetu kwa ujumla. Sasa kuna aina nyingi sana za saratani, lakini moja ya aina za saratani ambazo zenyewe mara nyingi zimekuwa zikiwa tishio zaidi na hasa kwa wanawake ni saratani hii ya matiti. Nini maana ya saratani kwanza mtazamaji? Saratani kibiolojia ni vile ambavyo mwili wenyewe unavyozalisha seli, kwa sababu mwili una utaratibu wa kuzalisha seli. Seli hizi zina umuhimu mbalimbali katika kulinda afya zetu. Sasa wakati mwingine uzalishwaji wa seli hizi huwa unazidi kiwango ambacho mwili unaweza kuhimili. Seli hizi basi zikizidi idadi ambapo mwili unashindwa kuhimili, zinaenda sehemu mbalimbali za mwili kwa ajili ya kutengeneza uvimbe, na hapo ndipo saratani inapoanza. Sasa saratani ya titi yenyewe ni vile ambavyo seli hizi zikishazalishwa kwa kiwango ambacho mwili unashindwa kuhimili, unaenda kujikusanya, wingi wa seli hizi unaenda kujikusanya na kutengeneza uvimbe kwenye moja ya tishu za titi, na hapo ndipo saratani ya titi inapoanza. Takwimu ziko hivi mtazamaji, kidunia zaidi ya watu milioni 7 kwa mwaka wanapoteza maisha kutokana na aina hii ya saratani, na idadi hii basi imeendelea ikisumbua sana katika nchi za Kiafrika, especially Tanzania, na hasa hasa Tanzania, sehemu ambazo bado ufahamu kuhusu ugonjwa huu wa saratani umekuwa ni mdogo sana. Zaidi ya asilimia 25 ya saratani zote ni saratani za matiti ambazo wanawake na hasa wanawake wa Tanzania wamekuwa wakiugua sana. Hivyo basi mwezi huu ni mwezi wa saratani ya matiti. Mimi kama daktari naupenda sana mwezi huu. Kwa nini mtazamaji? Kwa sababu unanipa fursa ya kuweza kueneza, ya kuweza kuinua ufahamu kuhusu saratani ya matiti, ikiwepo wewe mtazamaji ambao unanitazama leo hii. Sasa ni nini dalili za saratani ya matiti? Kwa sababu kama ilivyo aina nyingine za saratani, moja ya vitu muhimu ya kuweza kudhibiti, ya kuweza kukabiliana na ugonjwa wa saratani ya matiti ni kuzitambua dalili za awali, kwa sababu saratani yenyewe ikishafikia hatua za mbele huwa haina tiba. Lakini tiba pekee ni vile ambavyo unaweza kuzitambua dalili za awali kabisa za saratani hii ya matiti, na ndio kitu ambacho wengi wanakosa ufahamu huu. Kwa hiyo utumie mwezi huu wa 10 basi kuweza kupata ufahamu zaidi kuhusu saratani hii ya matiti. Dalili kuu ni zipi za saratani ya matiti? Dalili kuu mojawapo ni vile ambavyo wakati mwingine unahisi una uvimbe kwenye titi. Uvimbe huu wakati mwingine huwa hauambatani na maumivu kabisa. Kwa hiyo ukiwa unapata uvimbe ambao hauambatani na maumivu kabisa, ni dhahiri kwamba wewe unashambuliwa na saratani hii ya titi. Lakini dalili nyingine kuu ni vile ambavyo wakati mwingine chuchu huwa inatoa vitu kama maziwa, lakini maziwa yale wakati mwingine yanachanganyika kama na mchanganyiko fulani wa damu. Sasa hii ni moja ya ishara za saratani ya matiti, na hasa katika wakati ambapo haunyonyeshi. Lakini wakati mwingine ukikamua chuchu huwa inatoa kitu ambacho chenyewe kina mchanganyiko aidha wa maziwa tu au wa maziwa na damu. Hiyo ni ishara nyingine ya saratani ya matiti. Kupitia dalili hizi basi hupaswi kufumba macho. Ni vema ukachukua uamuzi wa kwenda kuwaona wahudumu wa afya na kupatiwa vipimo vya saratani, na ikiwepo kipimo kile cha mammography ambacho chenyewe ni maarufu kwa ajili, ni maalumu kwa ajili ya kipimo hiki cha saratani. Na kukumbusha tu mtazamaji, moja ya vitu vikubwa ambavyo vinagharimu maisha yetu sisi na hasa wanawake Tanzania nzima ni vile ambavyo wanakosa ufahamu na wanakosa kushtuka pale wanapoona dalili za awali kwa ajili ya kwenda kupata vipimo. Wanapoenda kupata vipimo ni tayari ile saratani imeshafikia hatua ya 3 au ya 4, sehemu ambapo huwezi tena kupatiwa tiba ya kuweza kupona. Kwa hiyo kupitia dalili hizi kuu, japo zipo nyingi, lakini kupitia dalili hizi kuu ni vyema ukatambua kwamba hiyo ni saratani ya titi inakuanza mtazamaji. Sasa hizo ndo dalili kuu za saratani ya matiti. Mazingira hatarishi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vyenyewe vinakupelekea kupata saratani ya matiti. Kwa hiyo nitajaribu kujulisha mazingira hatarishi ambayo wenyewe moja kwa moja yanakuweka kwenye hatari ya kupata saratani hii ya matiti. Na mazingira haya basi yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna zile sababu ambazo wewe huwezi kuziepuka, yani zinakuja pasipo makusudi yako.
na kuna zile sababu ambazo wewe unaziepuka. Kwa hiyo ikitokea unapata sababu hizi ambazo zinaepukika, maanake wewe umejiweka mwenyewe katika mazingira hayo hatarishi. Nianze na mazingira hatarishi ambayo yenyewe wewe huwezi kuyaepuka. Sababu ya kwanza ni mazingira ya kurithi, ni sababu za kurithi. Saratani ya matiti kwa kiasi fulani, kwa asilimia kadhaa, yenyewe inasababishwa na vinasaba ambavyo vyenyewe vimetoka aidha kwa wazazi wako au idadi kadhaa ya vizazi vyako huko nyuma. Vile vinasaba vinatembea katika ukoo wako na hatimaye vinakukuta wewe na wewe unapata saratani ya matiti. Sasa saratani hii ya matiti kupitia sababu hii huwezi kabisa kuiepuka. Lakini sababu nyingine ni vile ambavyo mfumo wa homoni wenyewe unabadilika mara kwa mara. Hii ni sababu ambayo pia ni mara nyingi sana kuiepuka. Kutokana na mabadiliko mfano ya mfumo wa homoni mwilini, yenyewe pia inakuweka katika hatari kubwa sana ya kupata saratani ya matiti. Zipo nyingi, lakini tukienda na upande mwingine wa sababu ambazo zenyewe unaweza kuziepuka, na maanisha kwamba ni vile ambavyo mwanamke unaishi mazingira fulani yenyewe anakupelekea moja kwa moja kupata saratani ya matiti. Hapa nazungumzia mfumo wa maisha. Kuna mfumo fulani wa maisha ambao mwanamke anaweza akaishi na akapata saratani ya titi. Haya ni mazingira gani? Kwanza kabisa ulevi. Ulevi unasemekana ni moja ya sababu kubwa za kukufanya mwanamke upate saratani hii ya titi, kwa sababu pombe, ile alcohol kwa ujumla wake inaenda kustimulate, inaenda kuchochea uzalishwaji wa seli hizi za saratani ya titi. Lakini sababu nyingine ni vile ambavyo mwanamke anashindwa kudhibiti uzito. Yaani akishindwa kudhibiti uzito kwa kutofanya mazoezi, moja kwa moja anajiweka kwenye riski kubwa, anajiweka kwenye hatari kubwa ya kupata saratani hii ya matiti. Hizo ndo sababu hatarishi, mtazamaji, za kuweza kukuweka wewe kwenye hatari kubwa ya kupata saratani ya matiti. Kwa hiyo basi utumie mwezi wa 10 kujaribu kutafuta information, kujaribu kutafuta habari kutoka kwetu sisi wahudumu wa afya ili uweze kutambua dalili na uweze kutambua ni namna gani ambavyo unaweza kuepuka saratani hii ya matiti. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mtazamaji huenda kukifahamu. Saratani ya matiti sasa hivi haiko kwa wanawake tu. Hata wanaume kwa siku za karibuni na wenyewe wamekuwa wahanga wa saratani ya matiti. Japo hapo awali ilionekana kwamba ni wanawake tu ambao wenyewe wanaweza kupata saratani ya matiti. Lakini kumbe hata wanaume kupitia sababu mbalimbali ambazo zenyewe zinafanana na hizi zinazotokana na kupata saratani ya matiti kwa wanawake, na wanaume nao wanaweza wakapata saratani ya matiti. Kwa hiyo mwanaume ni vema nawe ukazitambua zile sababu ambazo zinakuweka kwenye mazingira hatarishi ya kupata saratani ya matiti. Na kukumbusha, mwezi wa 10 ni mwezi maalum kwa ajili ya saratani ya matiti. Jaribu kujenga utamaduni wa kupima afya, kupata vipimo mbalimbali ili uweze kuona ni kwa namna gani unaepukana na saratani hii ya matiti. Mimi nakushukuru mtazamaji kwa muda huu ambao umekuwa na mimi, na kushukuru kwa sababu umetenga muda huu kwa ajili ya kupata dondoo hizi muhimu za afya kwa manufaa ya afya yako wewe na watu wanaokuzunguka na watu wako wanaokuzunguka. Mimi naitwa Dr. Chris Peterson. Na kukumbusha tu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu hii ya YouTube na kushare na marafiki zako na ndugu zako ili wao pia waweze kunufaika na huduma hii ya bure kabisa ya kuweza kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukapata information, unaweza ukapata habari za afya ambazo zenyewe zinaenda kunufaisha wewe na afya za wapendao. Asante na kwaheri.